Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana na serikali yake, lakini siku zote mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Lakini kuna zile vile sehemu ambazo labda kuna kero kubwa ilikuwa inatakiwa kufanywa haraka haraka ili tuweze kujitutumua na kupeleka zile huduma za chama katika sehemu husika. Yale pia tunaweza kuyaibua, na wale ambao wanaweza kusubiri tutawaomba tusubiri kidogo, awamu haijaisha. Lakini hili kwa kweli labda ni zito, kama mnavyosema pembejeo kwa msimu ni jambo zito, lazima tulishughulikie. Kwa hivyo hayo nimesema niyazungumze. Nitazungumza vile vile na wazee na machifu kama ada yangu ilivyo, panapowezekana kupatikana. Kama haikuwezekana basi hakuna shida, tutakutana nao. Lakini kitu chingine wanakuja, nataka kukutana na halmashauri. Halmashauri ndio yenye maamuzi na kamati za siasa zimo ndani ya halmashauri kuhusiana na kitu cha makundi. Tuondoweni makundi, tutoe raha kwa Mheshimiwa Rais, tutoe raha kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tutoe raha kwa wabunge wetu na wawakilishi, kwa sababu tumewachagua wenyewe. Sasa tukianza kuwa hatuwapi raha sasa hivi na wao wanaanza kuteteruka, inakuwa ni shida kidogo. Inakuwa ni shida kidogo. Chama cha Mapinduzi kina miongozo yake na ile miongozo tutaifuata. Itafika time tutakwenda tu, tutahangaika sote humu, sote tutagawika, huyu wa Mabodi, huyu wa nani, kipindi maalum kilichopangwa. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tuwape raha tu, wapeleke utekelezaji wa ilani. Kile ndio kitakuwa kipimo chao cha kurudi au kutokurudi, kuliko kuanza kufanya zogo na ile mipaka mikakati ndio itakayokuongozeni nyinyi katika kuweza. Lakini kuna kero ndio kama hizo zinazungumza, mkae mzizungumze, ambayo message imeleta baina madiwani na basi. Nisisitize tu uwepo wa miradi ya chama nayo iongezwe, tutizame vizuri miradi ile, ile ndio itakayotuwezesha sisi kutupa nguvu za kwenda kushinda na nyenzo zetu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.